Habari 254 tupo bado tunaendelea. Nipo na Derrick hapa ambaye ni mjasiriamali, mfanyibiashara mkubwa sana hapa Nairobi, na siku zijazo bila shaka atakuwa anamiliki kiwanda cha kutengeneza nguo na hususan jezi kwa faida ya vilabu hapa nyumbani pamoja na mataifa mengine ambayo yanatuzunguka. Ameweka hai matumaini na ndoto, siku zote tunaambiwa huwa inatimia. Derrick yupo hapa lakini nipo kumuuliza mawili matatu kuhusiana ligi kuu taifa nchini England. Maanake hapa tumegusa kidogo nchini Kenya, lakini sasa tunatamba kuelekea kule Ulaya, na nimekutana naye hapa, namwona amepiga Germany na ananiambia mwenyewe anashabikia Portugal. Kwa nini Portugal umevaa Germany?
Nimekuelezea ni kwa sababu tu niliona hii jezi inakaa vizuri, inanivutia tu kwa kuvaa, lakini kwa kusupport mi ni mtu wa Portugal
Inakuvutia? Sababu ya nani? Cristiano?
kwa sababu ya Cristiano. Na pia si kwa sababu ya Cristiano peke yake. Portugal wanacheza dimba nzuri, hata kama performance yao haikuwa vizuri kwenye World Cup, wanacheza bado dimba mzuri, bado kuna players hapo, kuna kina Joao Felix, Cancelo, nani, hiyo timu imejaa na mi naona ni timu nzuri la kusupport.
Unapotaja Ureno unanikumbusha enzi za kina Deco, wakina Figo za mazao, lakini ulikuwa mtu mdogo nadhani wakati huo, lakini sasa bado kizazi kipo. Ureno wamekuwa katika dimba la dunia, lakini licha kuwa na nyota wengi hawakufua dafu.
Ndio, mi naweza sema ni kwa sababu unaona team unaweza kuwa na the best players, kama angalia Arsenal sahii. Arsenal squad yao karibu yote ni vijana tu, unaona, na ni kujituma pale. Players Portugal hawajitumi inavyofaa. Hao ni watu wenye wanajua wanaweza beba hii World Cup, so walibeba Euros. Na Euros hizo countries ziko hapo bado pia ziko kwa World Cup, lakini sasa unapata ikifika hapo, sijui niseme labda ni kuogopa ama ni manager pia, bado naweza sema ni manager kwa sababu hakuna venye unaweza niambia utapiga sub ya mtu kama Diogo Jota umweke dakika ya 80 na Diogo Jota ni mtu wa kwanza, waelewa? Ama hata ukipiga sub unapiga mapema ndo kukuwe na impact, waelewa?
Kwa hiyo uliumia sana kutokana na mabadiliko aliyokuwa akifanya mwalimu mwenyewe, ni kama aliponza timu na sio wakina Ronaldo na kadhalika.
Nilikuwa na uchungu sana, niliumia, lakini unasema tu kuna ingine bado after miaka ni 4 kutakuwa na ingine. Sasa tunangojea tu na tunaekelea imani, siku moja tutashinda.
Umesema unamuhusudu sana Cristiano Ronaldo mnyama, sasa yupo kule Saudi Arabia anafunga pendavyo, takriban sijui kwa sasa amefunga karibu goli 10.
Goli 10 na ako na 12 goal contributions. Hiyo ndio inaweza kuelezea huyu ni player mgani. Unajua ukipata mtu mwenye ajui dimba vizuri atakwambia Saudi Arabia ni wanyonge, lakini si hivyo.
Ni wanyonge. But ni wanyonge mzee. Warabuni.
Yes, ni wanyonge kusema kweli, hawachezi vizuri kama Europe venye wanacheza, lakini ukiona mtu bado ana perform na hiyo miaka yenye ako nayo. Cristiano ni mzee, ana miaka sijui ngapi, sijui ana miaka ngapi,
Naelekea karibu 40, 39.
Inaelekea kama 40 na bado ako hapo na bado anapiga kazi. Unajua hiyo ni mtu quality.
Discipline pia juu yake.
Na discipline pia juu yake, wasikia yeye bado anafanya routine zake za physical kama kitambo. Waelewa chenye namaanisha? Consistency. Yeye akifika training kama alikuwa a train hivi, hivyo ndo vile ata train. Na hiyo ni athleticism nzuri sana. Inamfanya bado inaweza kuonyesha yeye hachezi tu kwa sababu ya kucheza, bado pia anajiangalia kiafya.
Kiafya.
Ndio.
Kwa maana kuwa na utimamu wa mwili. Hivi unapomtaja Cristiano Ronaldo, Messi ndiye aliyebeba taji mzee, na kumekuwa na mvutano mkubwa kati ya Messi na Cristiano Ronaldo.
Naweza sema kuhusu Messi ni player mzuri, mzuri sana huyo. Ni mimi naweza sema yeye na Ronaldo kwa hii generation yetu, hao ndio all time greats, na mtu kama Neymar. Lakini sasa Messi mimi simsupport vile kwa sababu ukiangalia kama yeye mi naweza sema amecheza ligi moja. Amecheza ligi moja na Ronaldo amecheza ligi ngapi? Ligi karibu 4 5. Waelewa?
Manake amekuwa Lisbon kule kule kwao Ureno, kwa maana Ronaldo amekuja Manchester United, akaingia Real Madrid kule Hispania, ameenda Juventus kule Italia, akarudi Man U, na sasa kwa mbinu zake akatoka akaenda karibu sita.
Akaenda Al Nassr. Na ukiangalia kwa kila mahali ambapo alicheza hajawahi tuangusha. Yeye ndio ako na the stats.
Na hiyo ndio inakuonyesha hiyo kind of a player who Cristiano Ronaldo is. Unaona, ukipata mtu ni kama wewe uende pale Uganda, umeanza kucheza dimba, huwezi niambia wote pale ni wanyonge, si ndio? Lakini kama bado una nguvu wenye unaweza sema kitu, like unaweza kuwa na goals, unaweza toa assists, bado au flop. Mi naweza sema ni nzuri, na kama hii ya Man United juzi, unajua alikuwa na issue na Man United. Man United walimtoa Ronaldo si kwa sababu haezi cheza vizuri, kwa sababu alisema ukweli ya kitu ambacho kinafanyika pale katika management ya Manchester United. Na unaelewa yeye ni player na huwezi kuwa juu ya timu yako. Timu yako atakutoa tu. Waelewa? Cristiano Ronaldo hadi angekuwa hiyo Manchester United na venye anacheza vizuri saa hizi, angekuwa na mabao mingi sana.
Lakini wengi wanasema kuondoka kwake, songa kidogo huku, kuondoka kwake imekuwa ni nafuu, ndio sababu tunapata matokeo iliyochanya, au ni mashabiki na wanukuu kwamba wanapata matokeo iliyochanya baada ya Ronaldo kuondoka, maanake alionekana kuwa ni mkubwa zaidi ya klabu, na sasa kidogo kuna nidhamu kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, kwa maana dressing room, na mwalimu Erik ten Hag kwa sasa ameshika usukani na kila mmoja anamsikiza.
Yeah, kila mtu anamsikiza Ten Hag.
Kwa hiyo shida ilikuwa ni Ronaldo, sio?
Shida kusema kweli, unajua hatuwezi sema ni Ronaldo. Waelewa? Unajua kukua kama a player kama Ronaldo, ukue kwa team kama Manchester United, yeye ni player mkubwa, si ndio? Kama Messi ni mkubwa, sio? Na ukipata kama tuseme playing time, kama we ni mchezaji na unacheza dimba, unajua vizuri uzoefu inakuja na kutrain, waelewa? Ronaldo yeye hakucheza nini venye World Cup iliisha, hakuenda hadi training ya Manchester United. Aungeniambia ati angekuwa tu sawa ligi ikirudi, lazima angekuwa unfit nini nini.
Na kwa nini alikataa kwenda? Unajua pia kidogo alikuwa ni kama ana ujeuri kiasi hivi.
Mi siwezi sema ana ujeuri, mi naweza sema ni amejitambua na hiyo na anajielewa, na hiyo ni vizuri sana kwa mchezaji kwa sababu unajua hauwezi cheza kwa environment mbaya, waelewa? Na mi kwa mali Ronaldo amefika saa hii na hizo stats zote, si kiburi, lakini yeye ni mtu mwenye akona, yeye ni mtu amejielewa, amejiestablish, akona mahali pake hapo. Ukiongelea mpira lazima utaongelea Cristiano Ronaldo.
Kama tulivyokuwa tukizungumzia Pele, tunamzungumzia Maradona, wamekuja wakina Gabriel Batistuta, wamekuja wakina Ronaldo de Lima, wakina Figo, na sasa kuna Mbappe pia, tuwezi kosa kumtaja Mbappe mzee, unamtambua mzee?
Namtambua sana Kylian Mbappe. Mimi ni shabiki mkuu wa Kylian Mbappe pia. Kylian Mbappe naweza sema ni kama Cristiano Ronaldo kwa sababu hata yeye mwenyewe Ronaldo, yeye husema Ronaldo ndio alikuwa mentor wake tangu akuwe mtoto. Na ukiangalia Mbappe vitu ambavyo anafanya pia si rahisi, waelewa. Ukiangalia kama World Cup ile bao alifunga ya pili, hiyo bao ni noma. Unajua hapo kuna pressure na alipiga first touch. Sasa unaweza ona ni confidence gani ambayo anayo hapo. Ndio, mi namshabikia sana Kylian Mbappe kweli.
Kwa sasa ni Mbappe, Neymar, Messi pale PSG.
Kweli.
Champions League.
Champions League.
Champions League.
Na bado hawezi shinda, bado Bayern wanawafinya, unaelewa? Inanifanya nafikiri nawaza sana kwa sababu ukiangalia ile timu ya PSG, PSG ndio tuseme wako na, mi naweza sema wako na the best team in the world right now. Kila mahali wamejaza na wako na the best, the stars.
Nyota star. Wakina Hakimi,
Kina Hakimi, nani, Nuno Mendes. Angalia pale midfield kuna Verratti, kuna nani, bado pia kuna Messi, bado kuna Neymar, bado kuna Mbappe, Donnarumma, waelewa?
kipa mwenyewe pale Donnarumma.
Lakini kama bado walinyoroshwa na Bayern, inafaa ikueleze kuwa PSG si vizuri hivyo venye watu wanafikiria, wako sawa hivyo, na inafaa waekele kazi ama wataumia pale. Unajua watu wanasema pale France ni Farmers League, na ni kweli kwa sababu ukiona hizo stats, lakini bado naona tu PSG hawafai kuwa wanapigwa hivyo na Bayern. Ukiangalia Bayern hadi squad ambayo inayo, yes wako sawa, lakini hao ndio watu wenye wanaweza compete na PSG.